Kwa kuboresha elimu nchi nzima, juhudi za serikali zaonekana bayana.
Tuhamasishe uwekezaji katika elimu ni muhimu.
Kwa hiyo hiyo ndio mentality tumejenga Tanzania. Unatafuta kile kibaya chake afu mnakikazania kile kibaya. Mnafika mahali mnasahau kwamba hicho kibaya ni sehemu ndogo tu ya mazuri mengi mliokuwa nayo na mafanikio makubwa mnayoyapata.
Elimu ya juu tuwekeze kwa maendeleo, kila Mtanzania asikie ujumbe, wadogo kwa wakubwa wote, elimu haina mwisho. Elimu ya msingi, elimu sekondari na elimu ya juu tuwekeze kwa maendeleo, kila Mtanzania asikie ujumbe. Elimu ya msingi, elimu sekondari na elimu ya juu tuwekeze kwa maendeleo.
Mazingira ya elimu yakawa yamekwama, ingaweje nilikuwa na ndoto ya kusoma.
Kutana na Jonathan Robert, mkazi wa kijiji cha Bunazi, kata ya Kasambya, wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera. Ndoto za bwana huyu ilikuwa ni kusomea udaktari, lakini alishindwa kutimiza malengo yake na kujikuta akifanya kazi za vibarua katika mashamba ya miwa na kuwa fundi seremala. Anasema chanzo cha kutofanikiwa vyema kimaisha ni kutokana na kusoma kwenye shule anayodai kuwa haikuwa na miundombinu rafiki inayoweza kumfanya mwanafunzi aweze kujitegemea baada ya kumaliza masomo yake.
Lakini ndoto yangu kubwa, ndugu mtangazaji, mwandishi, mimi nilihitaji kama ningepata uwezo nipate elimu angalau ya juu. Nilihitaji kupata elimu sana, lakini kwa sababu ya miundombinu kuwa midogo, kwa sababu mimi niliumia sana kutopata elimu. Mimi nashauri kwanza kwa vijana wa kisasa wanaozaliwa kwa sasa, wajitahidi kwanza kusoma sana na wajue kwamba elimu ni nzuri. Maana mimi nilitarajia nitasoma, maana akili nilikuwa nazo, lakini kwa sababu ya kutopata uwezo wa kusoma nikawa nimeingilia mipango mingine ambayo sikuipangilia vizuri. Ingaweje kwa sasa hivi naenda naipangilia vizuri, na huko mbeleni natarajia wanangu kama kuwa Mungu amewasaidia nao wamepambana kielimu, nitahitaji kuwapeleka shule, na ndio maana naandaa miundombinu hii.
Takwimu kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi ni kuwa hadi mwaka 2012 shule za msingi zimefikia 16,000 kutoka shule 338 tu zilizokuwepo wakati Tanzania inapata uhuru mwaka 1961, na ongezeko la idadi ya shule za sekondari kutoka 41 tu mwaka 61 hadi 4367 zilizopo sasa.
Okay, marhaba, mjambo? Hatujambo. Okay, kaeni. Okay, sasa tutaendelea na mada ya
Ingawa serikali na wadau wanaendelea kutoa takwimu za wingi wa idadi ya shule za msingi hapa nchini, lakini miundombinu ya shule husika haitoi motisha katika maendeleo ya elimu nchini, kwa maana ya ukosefu wa ubora wa elimu inayotolewa katika mazingira kama haya. Miundombinu ya shule nyingi katika wilaya ya Misenyi mkoa wa Kagera si rafiki, kwani baadhi ya shule wanafunzi wanasomea chini ya miti, huku wengine wakisomea kwenye vibanda vilivyoezekwa kwa nyasi. Wakati hali ikiwa hivyo, wilaya ya Misenyi imejaliwa kuwa na fursa kadha wa kadha ambazo kwa kiasi kikubwa ndizo zinazoweza kutatua changamoto za miundombinu ya elimu katika maeneo husika. Jamii katika eneo hili haitambui fursa zilizopo katika maeneo yao ambazo kama zingetumika vema zingeweza kutatua tatizo la miundombinu katika shule husika.
Hawa ni wajasiriamali wanaofanya kazi ya kufyatua tofali, kazi ambayo wameifanya yapata miaka 10 sasa. Lakini licha ya kufyatua tofali mpaka za ziada, lakini mita chache kutoka inakoendelea biashara ya kufyatua tofali ni chumba cha darasa la kwanza katika shule ya msingi Omurugando iliyoko katika kijiji cha Omurugando, kata ya Nsunga, wilaya ya Misenyi. Chumba hiki kimeezekwa kwa nyasi na kujengwa kwa miti na kukandikwa kwa udongo. Baadhi ya wanaofanya kazi ya kufyatua tofali wana watoto wanaosoma katika shule hiyo.
Sana sana kwenye shule ambazo zimejengwa, tuseme sekondari au primary zilizomo, kwa kweli hatujahusika sana kupeleka tofali kwenye hizo shule. Hivyo basi, kusema kweli na ninavyofahamu au rekodi yangu ya mazingira ya site yetu ni kwamba waliopo tuseme kama viongozi ambao wako kwenye halmashauri na wao tuseme wao wanani hawatuingizii sana kipato. Kwa mizi wakipata kama issue ya kusema kwamba shule inahitaji tofali kama 10,000, lakini sisi hatujulishwi. Hivyo basi kama hatujulishwi, lakini tunajua kwamba ofisi iliyo na mtu wa kwako na wewe inakuwa imefunguliwa. Hivyo basi tunawaomba viongozi walio huko kwenye halmashauri na sisi angalau watupige tafu kwa kuchukua mzigo wetu, na sisi hapo.
Tangu nianze huu mradi sijawahi kutumiwa na halmashauri kuja hapa kununua tofali au halmashauri ya wilaya kuanzisha tuseme kama kikundi, yani kunitambua kwamba mimi ni mjasiriamali wa kujiajiri hapa. Hatuna ushirikiano wa staili kama hiyo. Kwa mfano kama muda wa nani, wakati wa ujenzi wa sekondari, sisi wananchi tumechangia hela pamoja na serikali imechangia, lakini imekuwa ni vuta ni kuvuti, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa hatuna hela, kwa sababu tunategemea mpaka tuuze. Kwa hiyo ungekuwa kama wao wametupa kama tenda, inakuwa ni nyepesi kupata hela na kuweza kulipa na kuchangia hata kwenye sekondari.
Sana sana michango ikijitokeza kama ya hela, tunakuwaga mstari wa mbele kuchanga tuwasaidie. Pesa watakayokuwa wanahitaji kwamba hii ndio inayotosha kufanya shughuli fulani, sio mpaka iwe tofali. Wanaweza kawa wana labda wanunua michanga, mawe, pesa ya kulipa wafundi. Unapita mchango kwamba kila mwana kijiji ama mwana kitongoji anachangia kiasi fulani. Kwa hiyo tunakuwa tayari kuchanga kutokana na shughuli zetu hizi hizi, japo changamoto zinakuwepo za kutofautiana labda ama kutosikilizana wakati wanahitaji hela yao. Maanake hizi tofali zenyewe zina changamoto nyingi. Hii ni section ya kufyatua, bado ni section ya kufyatua, haijaingia kwenye biashara.
Shule nyingi katika wilaya hii hazina vyumba vya madarasa vya kutosheleza mahitaji. Baadhi ya wanafunzi katika shule hizo wanasomea chini ya miti. Hata walio madarasa wanafunzi ni wengi kuliko mahitaji husika, na baadhi ya vyumba vya madarasa havijasakafiwa, ambapo walimu wanadai hali hiyo inawapunguzia moyo na hali ya kufundisha, huku ikidaiwa kuwa hali hiyo inaongeza utoro kwa wanafunzi.
Kama mtoto hawezi kupata daftari na kalamu kwa msisitizo wa mwalimu wa somo, mwalimu wa darasa, mwalimu mkuu. Kwa hiyo nagundua kwamba baadhi ya watu aidha hawaelewi wanachokifanya au ni hali ngumu ya maisha.
Unapita kwenye barabara unakuta watoto wako nje, hawana madarasa ya kusomea. Tungeomba serikali itusaidie.
Hali hii ya kusomea chini mimi naiona ni mbaya. Tunapata matatizo mvua zikinyesha, tunarundikana kwenye darasa moja, tunapata shida ya kujifunza. Naomba wazazi watujengee madarasa ya kutosha.
Naomba wazazi wachangie kujenga vyumba vya madarasa na jamii kwa ujumla.
Wakati wanafunzi wa shule nyingi katika wilaya hiyo wakisomea chini ya miti au kwa kukosa madawati, Pembeni mwa shule hizo zinaendelea biashara kubwa ya kukata mbao, wakati mwingine miti ikitumika kutoka kwenye viwanja vya shule. Mathalani shule ya msingi Ngando iliyo na utitiri wa miti ya kukata mbao. Wazazi na baadhi ya wale wanaofanya biashara ya mbao wanadai kutoona umuhimu wa kutumia fursa hizo kutatua tatizo la madawati katika shule husika, wakidai kuwa wao wamekuwa wakichangia michango mbalimbali ya kifedha kwa maendeleo ya shule hizo.
Kwa sasa hivi Tanzania tuna shida ya madawati kwenye mashule yetu. Hizi mbao za miti laini, softwood, wakizifanyia mbinu ya kutengeneza madawati kwa kutumia hizi bomba za square pipe za nusu inchi, wakafanya frame ya zile nani ya zile bomba, afu juu wakaja wakapiga ubao wa softwood. Yani hapo dawati litakuwa kwanza la kudumu, maki chuma mtoto hawezi akavunja chuma. Ule ubao wa kuandikia tu kwa ajili ya kuandika hauna madhara, utafanya kwa muda mrefu kwa imara zaidi. Lakini hapo na sita kuelewa, sijui wanafikiria nini, lakini wangeziruhusu. Unajua kuna shule zingine wanapiga marufuku mbao nyeupe, wanataka mbao dawati la miti migumu. Wakati huo serikali kitengo cha maliasili kinapambana na watu wanaokata miti ya asili. Sasa ili kuiboresha hii miti ya asili, tuendelee kupata huo uoto wa asili, hii miti ambayo ni ya kupanda wangeifanyia tu, wakairuhusu tukatengeneza watu wakatengeneza madawati kutokana na mbao hizi kwa kutumia frame za chuma. Baadhi wengine wanatengeneza hivyo, lakini hayajakubalika vizuri madawati yenye mbao nyeupe. Walio wengi wanapenda dawati za mbao nyekundu, lakini tunapotaka za mbao nyekundu, unajua tuna huu msitu wa asili kama ule unaoona, matokeo yake utaisha. Na dawati ni wachache wanaotengeneza dawati linalomaliza miaka 5, litavunjika tu, maana unajua tundu wa watoto, mara nyingine wanapita wanakimbia juu yake, hivyo hivyo, matokeo yake yanaharibika kwa muda mfupi. Mimi nadhani hilo kama wakilisikia wajaribu kulifanyia kazi, waruhusu mbao nyeupe kutengeneza madawati.
Aidha, mbali na shule nyingi katika wilaya ya Misenyi kukabiliwa na tatizo la uhaba madawati na vyumba bora vya madarasa, lakini pia hata shule zenye mahitaji hayo zinakabiliwa na tatizo la ukosefu wa maji. Wanafunzi wanakosa maji ya kunywa, wengi wao hawajisafishi baada ya kwenda chooni, hali inayohatarisha afya zao. Licha ya ukosefu wa maji katika shule hizo, lakini kila shule inayo majengo yanayowezesha utaratibu wa kuvuna maji ya mvua, kwa kuwa katika mkoa huo mvua inanyesha katika misimu minne kwa mwaka. Hata walio na maji ya bomba nao hawana utaratibu wa kuyatunza, kwani katika baadhi ya shule maji ya bomba hayana usimamizi wowote, na sehemu nyingine wananchi wanashindwa kununua mfuniko wa kufungia maji, hivyo muda wote maji umwagika tu.
Tukiwa tunaenda chooni tunatakiwa tunajisafisha na majani, tunatakiwa tutupe maji, alafu mazingira ni machafu. Tunapokuwa tunasafisha mazingira, wengine wanaugua matumbo.
Hapa shuleni. Kwa sababu hatuna tenki, basi tunawaagiza wanafunzi wanakuja nayo maji kutoka nyumbani, maji yakiwa safi na salama kwa ajili ya kunywa, na mengine wanayatumia katika kunawa baada ya kutoka chooni. Wazazi katika kuchangia fursa zilizopo, wazazi wanajitahidi kuchangia ingawa kwa taratibu sana, yani wanaenda taratibu sana. Kwa hiyo tuna mpango wa kuwashirikisha pia ili tuwe na maji katika eneo letu la shule. Tuna tenki tayari, lakini hili tenki lina ubovu. Kwa hiyo tuna mpango wa kuwashirikisha wazazi waweze kuchangia tuweze kulikarabati hili tenki na maji yaweze kupatikana ya kutosha hapa shuleni. Tenki tunalo kubwa. Tukilikarabati tunaweka kwamba tutapata maji ya kunywa na vile vile Tutapata hata maji pia ya kumwagilia bustani kwa sababu.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi.
Tazama vipindi mbalimbali uvipendavyo kutoka Channel 10 kiganjani kwako kwa kujiunga na Sim TV. Kujiunga tuma 6 kwenda 15347.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi imekuwa ikitoa ruzuku kwa kila mwanafunzi na kwa kila shule hapa nchini katika kuendeleza sekta ya elimu nchini Tanzania. Ingawa baadhi ya wadau wanasema fedha hizo licha ya kutokidhi malengo, lakini baadhi ya fedha haiyafikii walengwa.
Jamii kama jamii inaweza ikachangia mchanga. Hizi ni nguvu za jamii. Halafu jamii kama jamii inaweza ikachangia mawe, maana mawe yanapatikana katika maeneo yenye nini? Mawe yanapatikana kwenye eneo la nini? La shule mahali ilipo. Jamii inaweza kuchangia mchanga. Naona jamii kama jamii inaweza ikachangia hata mbao, kwa sababu mbao inatokana na miti ambayo iko kwenye maeneo ya shule, mahali shule ilipo. Utakuta shule zingine zina miti ya kukata na mbao. Na vile vile jamii kama jamii, swala la kusema kwamba sisi hatuna hela au kipato chetu ni kidogo, lakini utakuta watu wengine wana nguvu. Kwa hiyo shughuli zingine ambazo hazihitaji fedha, jamii inaweza ikatumia nguvu. Kwa mfano, ikafanya mambo kama vitu kama hivyo. Au kama jamii, mtu mwingine utakuta kwenye nani, katika jamii kuna mafundi, ni fundi wa kuwezeka, fundi ujenzi, unaona. Kwa hiyo yeye anaweza kutumia utaalamu wao au ufundi wake kuweza kufanya shughuli zake badala ya kulipa hela. Na watu wengine ambao wanasema kwamba labda sisi hatuna shughuli, hatuna hela, hatuna nini, hatuna hiki, hatuna kile, unaweza kutumia nguvu zao kuchimba mitaro, na shughuli zinginezo ambazo za kuweza kutumia mikono. Kwa mimi naona kwamba jamii, fursa hizi ni fursa ambazo jamii inaweza ikazifanya ili kuweza kusaidia katika maendeleo ya nini, katika maendeleo ya shule.
Kila baada ya miaka mitatu huadhimishwa siku ya mwalimu duniani, ambapo wadau wa sekta hiyo utathimini maendeleo ya sekta hiyo. Na kwa mwaka 2014 kwa Tanzania maadhimisho hayo yamefanyika mkoa wa Kagera. Katika maadhimisho hayo, walimu kupitia mabango yenye ujumbe mbalimbali, maandamano, mashairi na hotuba, wanatumia siku hiyo kulalamikia serikali kwa kutowajibika vema katika maendeleo ya elimu.
Fikirini ipasavyo thamani yetu ilivyo, maisha jinsi yalivyo, nasi tuhangaikavyo, mishahara tupatavyo, sivyo ndivyo tutakavyo. Wenzetu kwa siku moja wanapata 300,000, fundi ya 1,000,000 wao ni kwa siku 3. Mwalimu 1,000,000 mkopo miaka 3. Wekeza kwenye elimu upate maendeleo.
Sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 1995 ambayo inafanyiwa maboresho sasa inasisitiza juu ya elimu bora ambayo lengo lake ni kumkomboa Mtanzania na taifa kwa ujumla. Kimsingi, mpango wa matokeo makubwa sasa kwa ujumla unasisitiza na kuchochea utoaji wa elimu bora kwa wote. Ili mpango huu ufanikiwe, lazima kuwe na mafunzo bora ya elimu ya ualimu. Chama cha Walimu kinashauri na kinapendekeza yafuatayo: usajili wa wanafunzi wanaoingia katika kozi ya ualimu uwe makini kwa kuzingatia viwango vilivyowekwa.
Hayo yote,
Jenista Mhagama ni naibu waziri anayeshughulikia sekta ya elimu nchini Tanzania, na Mizengo Pinda ni waziri mkuu nchini humo. Katika maadhimisho hayo, wanasema serikali ipo katika mchakato wa kuboresha sekta ya elimu, hasa suala la miundombinu na maslahi ya walimu.
lakini vile vile tumeendelea na ukarabati wa miundombinu Katika vyuo vyetu, lakini tumeendelea pia na swala zima la ujenzi wa miundombinu kwenye shule zetu. Kuanzia mwaka huu tunapoanza kutoa mafunzo ya ualimu katika vyuo vyetu, tumeamua sasa watakao kwenda kusomea kazi ya ualimu ni wale waliofaulu vizuri kwa daraja la kwanza mpaka la tatu, ndio watakao kwenda kusomea kazi ya ualimu.
Nimeona tatizo letu kubwa ni uchumi bado mdogo sana, lakini lazima tutoke hapa. Ndio maana wenzenu katika mpango wa maendeleo wa miaka 15 tumesema lazima ikifika mwaka 2025 Tanzania lazima tuifikishe iwe ni nchi ya uchumi wa kati. Na hapo katikati ndio mipango ambayo mnaiona inakwenda. Na moja eneo hilo tumesema ni kwenye elimu. Kwa tutajitahidi sana tuweze kufanya vizuri zaidi katika kuwekeza kwenye sekta ya elimu. Shule zenyewe za msingi nazo, maana hao ni wanafunzi tu, 61 zilikuwa 3,000 nchi nzima. 2010 tukawa na shule za msingi 15,816. Na ndio maana unaona tunapozungumza matatizo ya walimu ni kweli, kwa sababu shule nyingi na zote zina walimu wa msingi. Kwa changamoto hizi tunazozisema ni za kweli kabisa, kutokana na ongezeko la wanafunzi, lakini vile vile ongezeko la shule. Sasa hii inaonyesha tu kwamba changamoto zote mnazoziona kwenye elimu ya msingi, shule ya sekondari, kwenye vyuo vya elimu ya juu, yote ni matokeo ya kukua kwa nchi, kukua na kuongezeka kwa watu, lakini ukiambatana na changamoto mbalimbali ambazo inabidi wote tukubali kwamba zipo na lazima tuendelee sasa kuzitafutia ufumbuzi kadiri nguvu za kiuchumi zinazopatikana na dhamira, dhamira ya kweli hasa kutoka kwa viongozi wa kisiasa, maana sisi ndio tumebeba dhamana hiyo kwa sehemu kubwa.
Watanzania tuwekeze katika elimu.
Pamoja na sekta hiyo kukumbwa na changamoto kadha wa kadha, lakini Rais wa Tanzania Jakaya Kikwete anasema changamoto katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu ni suala mtambuka, hivyo mipango iliyopo itaondoa matatizo husika.
Unajua sisi tuna wakati mwingine watu wetu wana siege mentality. Yaani watu wetu ni hodari kuzungumzia kwa nini hakiwezekani na ugumu wake, ambapo tumejenga culture fulani hivi ya kunungunika, tunanungunika, unanungunika, unanungunika. Tumefika mahali hivi unabweteka hata kama unaamini kwamba huwezi, wakati kwa kweli unaweza. Wakati tunafanya vizuri kwenye mambo mengi tu, lakini tumejenga tabia fulani hivi katika kila jambo, tafuta kile kibaya chake. Sasa kinachotokea ni kwamba walioko nje wanatuona tunaweza, sisi wenyewe tunajiona hatuwezi na kila kitu chetu ni kibaya. Kwa hiyo hiyo ndio mentality tumejenga wa Tanzania. Unatafuta kile kibaya chake, mnakikazania kile kibaya. Mnafika mahali mnasahau kwamba hicho kibaya ni sehemu ndogo tu ya mazuri mengi mliokuwa nayo na mafanikio makubwa. Watanzania siku tutakapotoka kwenye mentality hii na tukaanza kutambua yale mazuri yetu na kwamba tunakwenda mbele, tutapiga hatua kubwa zaidi. Lakini tumejenga mentality fulani hivi, katika kila jambo unatafuta baya lake, ndio unalohangaika nalo. Halafu lile baya hata kama ni sehemu ndogo tu, maana hakuna jambo lisilokuwa na matatizo. Hata kama ile ni sehemu ndogo ya yale mafanikio yenu, unaligeuza lile baya, unaliumua, linaonekana kwamba ndiyo hasa hali halisi kwenye mazingira yale, wakati there is so much that we are achieving.
Rais wetu Kikwete kwa kuboresha elimu.
Kwa niaba ya mpiga picha Benson Ustas na mwaliri wa kipindi hiki Omali Mtangirwa, wasalam, mimi ni Matasi Byabato wa BARUA kutoka kanda ya Ziwa.
Hongera, hongera, Rais wetu.